Kunani Simba Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito na kudai kwamba kumekuwa na matani ambayo wachezaji wamekuwa wakifanyiana, lakini pia na hata wasemaji wamekuwa wakiyafanya. Lakini kwa upande wa jana, yeye anaona ni kwamba Stephane Aziz Ki kuna namna kiwango chake kama kimetetereka hivi. Unaambiwa Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifanya vizuri mno. Wewe kama mshabiki mfuatiliaji, nadhani haya ninayoyazungumza hapa unayaelewa na yanakuingilia akilini vizuri mno, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji tishio sana kiasi kwamba timu nyingi zilivyokuwa zikikutana na timu ya Yanga, basi hofu kubwa ilikuwa ikienda kwa Stephane. Sasa Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeonekana kama hakijawaridhisha zaidi viongozi pamoja na mashabiki kwa sasa hivi. Wengi wamedai kwamba Ki bwana, maneno yamekuwa ni mengi sasa hivi kuliko vitendo, na Ahmed Ally ameweza kuzungumza kwenye mahojiano na kudai kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao timu nyingi zinawahofia wanapokutana na Yanga, lakini pia hata baadhi ya timu kubwa hapa barani Afrika zilikuwa kwenye uhitaji naye, zilikuwa zinamtaka timu kama Mamelodi Sundowns na timu nyinginezo akina Kaizer Chiefs na timu nyingi ambazo zina pesa ndefu zilikuwa zinamhitaji aende akajiunge na vikosi vya timu hizo, lakini kutokana na jinsi ambavyo anavyoendelea basi timu nyingi zitamkosa, yani zitampisha na zitaachana naye kwa pamoja. Lakini yote kwa yote Ahmed Ally ameweza kuweza kuwapa pole majirani zake, kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo kipigo kimewafata back to back, yani mechi zote mbili kuweza kupoteza sio swala dogo. Najua ni mambo ambayo mpira huaga unadunda. Waswahili wanasema mpira unadunda, haikuwa bahati kwa upande wao. Siku zote usitarajie wewe tu ukae juu, kuna siku ambazo wewe utakaa chini, na maisha ndivyo yalivyo. Hizo ndo principle. Hivyo basi sio wakati wa mashabiki kuweza kuumia, huu ni wakati mzuri wa watu kuweza kujipanga upya, kuangalia mitazamo zaidi katika michezo yao ili kuhakikisha kwamba timu inaweza kupata ushindi.